Na mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko katika kijiji cha Mkwera, wilaya ya Masasi, kata ya Nanganga. Tumekuja kuangalia uzinduzi wa tawi la Simba ambako umefanyika siku hii ya leo ya tarehe 29. Jambo limefana. Utaenda kusikiliza mwenyekiti wa tawi hili ambalo liko hapa maeneo ya kijiji cha Mkwera, ambapo kauli mbiu inasema amani, umoja na upendo. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa jina naitwa James Rafael Nasura, ni mwenyekiti wa tawi la mashabiki la hapa Mkwera. Kiukweli tumeanza katika uzinduzi au kuzindua ili kubuni ni wana washabiki wa Simba Sport hapa kijijini kwa idadi ya wanachama 116. Lakini baada hapo tukazidi kuendelea kufanya hamasa. Baada ya muda mfupi tukapata idadi ya mashabiki 166. Lakini hata hivyo bado watu wanatamani kuja kujiunga na kikundi hiki, sema kwamba kuna vitu vinawabana kulingana na mazingira, kwa sababu tayari tumeshaweka utaratibu wa anaweza kuingia kwenye kikundi chetu, kuna utaratibu tujipangia sisi wenyewe. Unaona? Kwa hiyo kwa hali ya kawaida hali sio mbaya, tunaendelea vizuri na tunaendelea kuwapokea kwa sababu taratibu zetu hatumkatai mtu, bora afuate utaratibu. Tuna kama mwaka mmoja na miezi mitatu toka tumeanza kubuni hichi kitu. Kiukweli tumefarijika sana, tuna furaha kama yote na hichi kitu. Baada ya kuanza kukutana na kuanza kubuni hichi kitu, ilikuwa lengo letu kama ilivyo tulivyofanya hivi sasa. Tunazindua leo tawi, unaona, lakini bado tunatamani kufungua tawi rasmi ilikuwa hapa Mkwera pote tupate wanachama hai au washabiki hai wa Simba Sport Club. Tuna amani, tuna upendo na tuna umoja. Kama sio vitu hivyo, ina maana sisi tusingefika kufanya tukio la leo hili. Mpaka kufikia hii leo, gharama tuliyotumia ni 816,000. Katika mipango yetu yote, swala la kwenda Dar es Salaam tumeweka lazima tuende. Hilo moja. Lakini pili, tumekubaliana kufanya shughuli za kijamii kama slogan ya Simba wenyewe, utaratibu wa Simba Sport Club wenyewe uliojiwekea makao makuu. Unaona? Tumepanga kwanza kutembelea wazee wasiojiweza na kuwapa sabuni.
Naitwa Devota Aidan Nasura, ni katibu msaidizi. Tuna furaha kubwa sana na pia tuna changamoto ndogo ndogo za kimaisha, na pia kwenye tawi letu ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kubwa sana, na pia wanakijiji wetu pia. Nahitaji tena tushikamane, tuendelee kuendelea nguvu moja, tusitupane mkono kwenye shida na raha, tuendelee kwa umoja.
Kwa majina naitwa Pasco Kunji, ndo maarufu sana. Napatikana Nyangao, ni mwenyekiti wa tawi la Nyangao. Natokea Nyangao, nimealikwa kuja Mkwera, kuja kwa hapa kampani vijana wangu, na mimi ni mwanachama mkeleketwa sana, uaga kila mechi za Simba na Yanga au kila mechi ya Simba imechezeka kusini na Dar es Salaam uaga naendaga, na kama mechi ya Simba ikichezeka hapa Simba Day lazima niende. Na nimefanikiwa hamasa ya kutoa gari pale Nyangao kwenda kwenye tamasha la Simba Day, na ninahamasisha kama na vijana wangu wa vijiji jirani, na nimekuja hapa Mkwera kuwahamasisha wengine ambao watahitaji, watakuwa na nafasi ya kuelekea huko Dar es Salaam kwenye Simba Day.
Mimi kwa jina naitwa Juma Shaibu Mlaponi, ni mkazi wa kijiji cha Mkwera. Kwa kweli tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kuhamasishana kutokana na taarifa ya wale viongozi wa juu. Juu wanatupa imani. Kwanza mwaka huu baada ya usajili, lakini hata hivyo kutokana na mwenendo wa timu yetu unavyokwenda, mwaka jana tumekosa msimu uliopita makombe yote. Viwango vya kafu kufikia watu kuwa kwenye nafasi ya 7, hiyo ni nafasi ambayo si haba. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kwa kweli na sisi tumehamasika, kwa mimi nikiwa kama mhamasishaji, tumeweza kupambana mpaka kufikia kuchanga changa hapa kwa michango ya mifukoni na nguvu za kulima vibarua na kukamata kuku kuuza, kwa nguvu zile za haki kuweza kufanikisha zoezi hili mpaka leo tumeweza kuzindua hiki kizimba. Kesho na kesho kutwa ikiwezekana tuite tena uongozi wa juu waje kuja kutufungulia tawi tuweze kupata kabisa kadi za mashabiki ambao tunaweza kuongelea Simba tukawa tunaonekana tupo. Kwa kweli Simba tunaipenda sana mpaka tumeingia katika mazingira haya ili huko juu waweze kuona kweli Simba ina watu, kila tulipo watu na Simba ipo. Tarehe 6 kama kawaida yetu, leo naona unazinduliwa Leo ndio siku ya kuzinduliwa tamasha la Simba Day. Ina maana kuanzia leo tunaanza na kazi za Simba Day. Tumepanga kama wana Simba hapa tusikae kimya, tuweze kuungana na wenzetu, ikiwezekana tufanye kazi za kijamii.
Kwa majina naitwa Daniel Joseph, ni mwenyekiti wa Simba wilaya Mtwara mjini, lakini kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara. Leo nimekuja katika kushuhudia uzinduzi wa tawi hili. Watu wamependeza, watu wameshangilia, wana Simba wana morali. Nimeipenda morali ya wanatawi. Tunajiandaa kuelekea Simba Day. Lengo kama mwenyekiti wa Simba kufika katika tawi hili ni kuzindua tawi hili, lakini pia ni kuhamasisha Simba Day. Tarehe 5 tunaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya sherehe yetu kubwa, sherehe ya Simba Day ambayo kwa mwaka inafanyika mara moja, na tukaangalia usajili uliofanywa, usajili bora kwa kikosi bora. Timu yetu ni timu bora ya 7 Afrika, na tumeshuhudia juzi jezi yetu imeenda kuzinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro kuonyesha kwamba ni mlima wenye maajabu 7 ya dunia. Mlima Kilimanjaro upo na sisi timu yetu ni timu ya 7 Afrika. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa Simba Mtwara, ninawahamasisha wanasimba wote kuendelea kufurahi katika wiki hii, kuendelea kusaidia jamii kwa ajili ya kutoa damu, lakini kusaidia wagonjwa hospitali.
Kwa jina anaitwa Zuberi Mohamed Zuberi, ni afisa habari wa matawi ya Simba mkoa wa Mtwara, lakini vile vile ni afisa habari wa kanda ya Kusini. Na leo tuko maeneo ya Mkwera ambapo tumekuja kuzindua tawi la wanasimba, na hii ni kuelekea sherehe ambazo tunakwenda kuelekea kwenye Simba Day. Na tupo kwenye program ya kufungua matawi, kuzindua matawi. Sio hapa tu, tumeanza Tandahimba, maeneo ya Mtegu, lakini vile vile tukawa maeneo ya Mkungu siku ya tarehe 23. Leo hii tuko hapa siku ya tarehe 29. Siku ya tarehe 29 tuko hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa tawi hili. Na niseme tu kwa wanasimba, nashukuru wamekuja kwa wingi, lakini vile vile tuna mpango wetu ambao tumeuratibu. Kutakuwa na utaratibu wa kuchangia damu. Na tunaposema kuchangia damu, kwa maana sisi Simba ni watu wa jamii. So tunaamua kuchukua hiki kidogo kama sehemu yetu, kwa sababu unaposema kusala, unapochangia damu ni sehemu ya ubinadamu. So kuanzia leo na matawi mengine yote yatazinduliwa kuanzia leo, tutakwenda kuchangia damu kuhakikisha tunaweza kuwasaidia wale watu ambao wanapata ajali, lakini pia tunakwenda kuangalia namna gani tunaweza kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Nafikiri ndani ya wiki mbili wiki tatu tulikuwa na kampeni yetu ya kibegi kwa ajili ya jezi. So kibegi kabla ya jezi tayari kimewatesa ndani ya wiki mbili, lakini baadaye tukija na kibegi kwa ajili ya tickets. Tiketi tayari kimewatesa na kinakwenda kuwatesa.
Ndugu Mbaraka Omar na Mkutwanga ni mwenyekiti wa matawi ya Simba kanda ya Kusini. Ndugu wananchi na ndugu wapenzi, washabiki na wanachama wa Simba Sport Club tawi la Mkwera. Awali ya wote, kwanza nitoe shukurani zangu kwa maandalizi haya makubwa mlioyafanya kwenye eneo hili. Leo hii Simba Day inazinduliwa tarehe 29 mwezi wa 7 2023 katika kijiji hiki cha Mkwera. Tumepokea taarifa ghafla ambayo tungeandaa viasi vya kutosha kwamba tulipanga Simba Day inavyozinduliwa sehemu yoyote tufanye na matukio yafuatayo. Tuwe tunachangia damu. Maadamu taarifa imekuwa ghafla, tumeshindwa kuwapata madaktari, lakini sherehe zijazo ndani ya wiki hii tutafanya kwenye eneo la vijiji vingine ambavyo tumeandaliwa tufungue Simba hizo. Siku ya Simba Day inayofuata itakuwa tarehe 5, tutafanya uzinduzi tena pale kwenye kijiji cha Madangwa.
Kutoka katika kijiji hiki cha Mkwera, kata ya Nanganga, wilaya ya Masasi. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.